Waziri, hiyo maneno kwa sababu wewe ni mtoto ya Cherangany na wewe ni mtoto ya Trans Nzoia, malizia hii watu hiyo maneno so that wasiseme huyu majority leader alipewa nafasi ya kuzungumza na hakuwakilisha hiyo maneno. And finally, tumekuwa tukisikia maneno kwamba hii Cherangany yetu hii wanataka kugawa mara mbili. Na kama watagawa mara mbili tukuwe na wabunge wawili, si mambo ya Cherangany itakuwa sawa sawa? Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Wacha nichukue nafasi hii kualika the area MP, baba wetu Kakai Bisau. Karibu sana, thank you.
All protocols observed. Waziri, karibu sana hapa kwetu Kiminini. I'll be very brief and apologies for coming in late. Nilikuwa hapa mapema lakini hukuwepo, ikabidi niende shughuli zingine. Before I say what I have to say, I take this opportunity kwanza nimuite Deputy Governor, alafu nitaita wabunge wenzangu. Madam DG, karibu.
Asante sana. All protocols observed. Ningependa kuchukua hii nafasi kushukuru waziri kwa kuja kututembelea sisi watu wa Trans Nzoia. Huwa hatupati wageni sana sana, lakini tukiona tunafurahia sana. Tunashukuru pia kwa hii kikao kwa sababu hatujakuwa na kikao kama hiki, na tunataka kuencourage kwamba tukuwe na hizi vikao kwa muda muda kwa muda ili tuweze kuongea. Leo tumeongea mengi sana mpaka nafikiri hata nafasi haikukuwa ya kusema yote. Na hiyo ni kwa sababu hatujakuwa na nafasi ingine ya kusema nini mambo yenye tuko nayo, si ni hivyo? Kwa hivyo tukija, wageni wetu wakiendelea kukuja na CS, tunaomba kwamba ukuje tena na tena ili tuweze kuendelea na kukueleza zile mambo ambazo tunataka kuongea. Nafikiri mambo ambayo nilikuwa nataka kuongelea umeshayaongea, na mambo ya administrative units tumeongea, mambo ya mashamba umeongea, mambo ya mashamba administrative.